Watu wa mudunia kweli munanifurahishaka tena munanikwaza. Ndogo gisa nacheza na budongo njo vile muko saa hii wa kutafuta waganga wa mudunia hawezi wapata. Wa kutafuta serikali zote za dunia haezi zipata kuzisambisha. Wa kutafuta walimaji wote wa dunia hawezi wapata. Wajengaji wa manyumba hawezi wapata. Ifo uende kuwalogotesha huko mwinchi zote, jiulize kwenye unaweza kusanya baganga wote, uwaulize question moya, mutoke mutu akujibie. Hakuna. Inaonekana kama dunia munaijenga mubaya. Sasa amone gisi nimesema vile ile zile ni nchi na mtoto azaliwa asikia atatumika kazi gani? Mwe mungambo ya baganga njo kwendende jifunzia kiganga. Kama ni serikali mtoto anazaliwa, serikali okay, ni nchi wakanaenda jifunza kule, maki imekuwa serikali, maki ni kuzaliwa na tara yako inajigabula inajibeba mubale batu na nyie leta muone dunia munajenga ya sasa. Mutazaliwe ni mwalimu wa kufundisha watu ayuwe, kumbi walimu banakuwa mwinchi fulani njo kwemi naenda kutembelea bagonjwa, kumbi bagonjwa banakuwa mwinchi ya Kongo kwa mfano, ngwani batembelee nione kama ndatatua kwa hizo shida zao. Ngoya nitembelee wa raisi wote wa dunia wanakuwa na nchi yao, niwatembelee nione na mie kama tara yangu imezaliwa pale. Mie unaenda jikuta kidunia munakijenga jenga saa vile mtoto gisa anacheza na hiyo matope juu hafahamu. Muone baganga, ukilogotesha baganga juu uwaone yako ujifunze na gisi utatatua na kuwasaidia, hakuna njia utapata. Kila mtu ni buganga yake, ni kafarmasi kake, ni kahopitale kake. Sasa dunia yote muzima muniambie vyenye muko ndani ni bumapesa bumakuti ko najitafutia make maarifa hakuna. Lakini mimi another world, nikisema another world ni dunia ingine ya hii dunia, hapana dunia zenye munatuambia za mbinguni. Nye munaogopa kujengea hii dunia kwenye munaishi, munaita ya mubaya, munapeleka watu mumawazo si baende mbinguni. Mbinguni ni karibu. Sisi tunataka tubakie kwa hii dunia, wenye wanataka wabakie kwa hii dunia ya mubaya, na njo wenye bataisafisha waishi kwa hii dunia ya mubaya yenye wengine bako nakatana. Tunaendana. Dunia nzuri ni hii yenye tuko kwenye tunaishi ndani, tuna vivre maisha yenye tuko nasoma, yenye tuko nateseka. Hata tunateseka tutaishi ndani tu. Tutateseka na tutaishi, tutagonjwa na tutaishi, tutawaza mubaya na tutaishi, tutakosewa na tutaishi. Me tunaleta ubadilisho na licho upya na maono mapya ya kujenga dunia. Ngwani wapatie mfano, mutu unayetengeneza gari matiera amezipata bure, tumusaidie kutengeneza hiyo gari, ni ya dunia yote mzima, atufundishe na sisi tumufundishe kuyenye hajue. Sasa hautahangaikia tena gari, itakuwa ni kitu cha kuendesha ili kukufikishe kwenye unaenda. Maki ni kusema vitabu vyote vya mudunia mutavitosha, mwiye ubadilisho dunia ya dunia ikienea, njo kutatoka wazo ya kutengeneza kitabu mupya ya kuendeako, kwa sababu tutakuwa tumefika mwingine dunia yalicho upya ya mawazo yenye haiko kutesana. Njo mtoto atazaliwa uende jifunza. Kama unataka kujifunza hivi, enda huko. Kama maki mtu atakuiko libre. Kama mtu anataka tengeneze gari, okay, wenye na magari wenye anatengeneza magari wanakuwa mu nchi ya Kongo kule, ama ya Rwanda kule, ama ya Amerika kule. Uende mwa hiyo nchi njo kwenye utapata hiyo ufahamu kuna tafuta.
Mutaona gisi akili za batoto zitadévelopper vitu, Maana kitu kitakuwa chako numefika pale, ukitoka iko chako ni cha mwingine. Vile vile dunia yote muzima tutabapanga, munazana muko ba mingi, muko bachache, muko ba kidogo mudunia. Sisi mi najua hakuna mwenye takatala hii mawazo, eh? Njo solution ya dunia muzima, njo kupata maarifa. Kama haupendi nawe tuletee maarifa yako. Mie siko na wasukuma muifanye, nye mutie akili yenu na itumike kazi, eh? Sipendi nibaletee vitu mu enveloppe, hapana. Vitu biko wazi biko wazi, nye muzifunze, mwelewe dunia ni ya mzuri sana na itaendelea kuwa mzuri kuhusu sisi watu.